Of workers. Matilda Chebet, the Secretary General of the Union of the Workers at the Nairobi Water, said the workers will continue to down their tools until the county government of Nairobi dissolves the entire board. The Workers' Union Chair, Fred Bukulu, insisted the company workers are dedicated to serve the city residents, but not under leadership of the current board of management, who they accused of embezzling public funds.
We have intercepted a document. I have it here. Tumeintercept document ambayo inasema ya kwamba kuna MOU ambayo kampuni ya maji ili negotiate na kampuni inaitwa Suez. Sisi si wazimu. Sisi si hatukukaa chini kama wafanyikazi kudraft MOU kama hii. Sisi si watoto wa kudanganya ya kwamba hatujafanya kitu inaitwa privatization. Hii document hata kama haijafanywa ni mtu ameconceive in this mind the mind of privatization. Si ni kweli?
Tunaambia county government kama hawatatolea huyo mtu aoperate kutoka hapa City Hall, aoperate kutoka hapa, lakini Kampala Road akanyagi, si ndio? Gari yetu okay, sawa, gari yetu hata itumia Kampala, hata kanyaga na tumtaki.
There is no chance and there is no way a board can wake up and sell a public property. Tumekubaliana na and that whoever wrote that munaita MOU anaota.
The battle for the Isiolo gubernatorial seat has gathered momentum following a full month of inactivity as majority of the county residents and the aspirants who are Muslims observed the holy month of Ramadan. All the aspirants are now in a race against the time to galvanize the much-needed